Amina. Tuko hapa, tuko kwenye boti tunaelekea Zanzibar kuhubiri Injili. Tuko na semina siku 3 unaoanza siku ya kesho majira ya jioni, majira ya saa 9 mpaka saa 12. Ni semina ya neno la Mungu na pia ni semina ya maombi na maombezi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wakati huu tuko wakati wa mwisho, tuko wakati wa mwisho kabisa. Utambue mwanadamu ni kama maua. Jua likiwaka maua yanaanguka. Jua likiwaka maua yananyauka. Mvua ikinyesha maua yanachanua. Tambua hilo, wewe ni kama maua. Tambua hilo, kuna wakati ambao utafika utatoka duniani. Usijivunie huo uzima ulionao wa muda. Wakati tunazaliwa hatukujua kama tutazaliwa, tulijikuta tumezaliwa. Wakati tunalala hatujui kama tutaamka, najikuta tumeamka. Wakati tunatembea tunatembea kama wafu, hatujui lini tutaumwa, lini tutakufa, lini tutapata magonjwa, lakini tunajikuta kifo kimefika. Hata dereva wa pikipiki, wa bajaji, dereva yoyote ile ajui siku ya kufa, lakini anakuta kifo kimekuja. Kwa usijivunie uzima. Uzima ni kama manyasi, uzima ni kama maua ambayo yakipigwa na jua yananyauka. Uzuri ulionao ni wa muda. Mama, baba, binti unayejiuza, unaotumia mwili wako kujiingizia kipato, unatembea miguu nje, uone hata aibu. We baba ambaye unafanya uchafu na vibinti vidogo, unafanya mambo ya ajabu, badilika. Mwanadamu ni kama maua. Mungu akubariki. Tunaelekea Zanzibar pale tusho Mungu anaitwaje?
Zanzibar.
Tunaelekea Zanzibar Unguja, na wakati tushapanda tunaelekea safarini. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Mungu akusaidie uishi maisha ya utakatifu, kwa sababu utakatifu ni taa. Utakatifu ni taa. Unasema ufanikiwi kwa sababu taa imeshazimika. Unasema uolewi kwa sababu taa imeshazimika. Taa ikishazimika, sikiza kwa makini, taa ikishazimika, ile taa ya kimungu, kwa sababu mtu anapofanya dhambi ile taa ya kimungu inazimika, inabakia taa feki ambayo kila wanaume watakukubali, lakini mwisho wake hakuna atakaye kukubali. Kwa Mungu akubariki sana. Kipindi changu kinaishia hapa. Linda taa yako, Mungu atakulinda. Mungu akubariki.